Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa huko nyumbani juzi tu.
Habari za kwenu jamani?
Karibuni kabisa.
Habari za kwenu?
Njema kabisa.
Habari za kazi?
Hongereni sana.
Mungu ni mwema.
Hali ya ufugaji ikoje?
Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kampuni kwa miaka 20 ama zaidi ya 20 ambayo imefanya kazi. Tunafanya kazi na wafugaji zaidi ya 4,000 sasa ambao tunanunua maziwa kwao na ambao wanakuwa wanaleta maziwa kwetu, na tukiuza kama hivi, fedha hii inaenda chain yote mpaka kwa mkulima wa mwisho. Kwa hiyo tunatoa maziwa Njombe kule, Iringa na maeneo mengine ya kusini.
Na maziwa, hamna maziwa mnatoa kutoka nje ya nchi?
Hapana.
Yote hapa.
Maziwa yote haya mnayoona tunafunga ni ya hapa nyumbani.
Na hata mashamba ya kwake amewekeza mengi sana.
Kampuni kama kampuni ina ranch za kwake, lakini pia tunanunua na kwa wakulima Songwe, Njombe huku kote tunanunua.
Mnanunua bei gani maziwa kule?
Kwa wakulima inategemea sasa na msimu. Yeah, na msimu, na kwa sababu unajua changamoto ya maziwa ni kwamba wakati wa mvua sana raw milk ni ya kutosha. Wakati sokoni huku unajua tena ukishakuwa na baridi, kila mtu ukimwambia kunywa kitu cha baridi kidogo huku sokoni kidogo, lakini kama huku tunakoendea sasa msimu huu wa jua raw milk inapungua, kwa hiyo kidogo na competition ya makampuni kupata inaenda juu.
Hali ya soko ikoje?
Hali ya soko tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Changamoto za hapa na pale hazikosi, lakini tunaendelea vizuri. Changamoto ziko tu za kisera, lakini tunaamini kwamba zitaendelea kadiri tunavyoendelea kukua, kwa sababu kwenye maziwa ya kufunga haya ndio tumeanza, so tunaendelea kukua. Kwa kama kadiri tunavyoendelea kukua, tunaamini na sera nazo zitaendelea kubadilika kulinda viwanda vya ndani.
Kuna changamoto gani?
Kwa maana ya changamoto kama kampuni. Changamoto kama kampuni ni kwamba kwenye sekta ya maziwa bado tunaona tunahitaji kuelimisha watu zaidi kutumia maziwa ya ndani na ya wazalishaji wa ndani kuliko kuendelea kutumia maziwa ya nje.
Kwenye sekta.
Na tunaishukuru serikali kwamba inaendelea kutengeneza sera za kuendelea kubana kabisa maziwa yanayotoka nje ili sisi wazalishaji wa ndani at least tuweze kuendelea. Lakini kikubwa tunaendelea kuiomba serikali iendelee kuwaelimisha Watanzania kutumia maziwa ya ndani ambayo yamekuwa processed badala ya kutumia maziwa ya moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Asante sana. Tunashukuru sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.